Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana story mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. And of course huu ni muda pekee ambao utakwenda kufahamu kile ambacho Gigy Money ameweza kuzungumza kuhusiana na Mo Jay, baby daddy wake, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya juzi baada ya Mo Jay pamoja na mke wake kwenda nyumbani kwa Gigy Money wakiwa na polisi kwa ajili ya kwenda kumkamata. And of course walivyofika pale walianza kutupiana maneno, na alichokifanya mke wa Mo Jay akaanza kumrekodi Gigy Money, na hii ni kama walikuwa wamejipanga hivi, kama wanachukua ushahidi kama Gigy Money ataongea maneno fulani machafu, maybe atatukana, basi wakaamua akawa anamrekodi. Lakini Gigy Money ambacho alikifanya akaamua kwenda live kupitia Instagram akaunti yake kwamba Watanzania washuhudie kile ambacho kinaendelea. Gigy Money akazungumza vitu vingi sana kwa wakati ule kwamba siwezi nikatoka hapa hata kama mmekuja na jeshi la polisi, hiki kitu mimi siwezi nikakifanya, siwezi nikakubali kuongozana na nyie nikamwacha mtoto wangu hapa. Ndio anatoka shule alafu anarudi anakuta mama anachukuliwa na polisi, alafu sina mtu wa kumwachia mwanangu. Kwa hiyo akawaambia polisi kwamba nendeni, alafu mimi nitakuja mwenyewe kwa muda wangu. Umeona mambo akawa mengi sana, nadhani zile video tuliziona. And of course Gigy Money akaamua kwenda kituo cha polisi, na baada ya kutoka kituo cha polisi, na mtu pekee ambaye alimsaidia ni Mashalavu. Tunafahamu ya kwamba Gigy Money na Mashalavu walikuwa wana utofauti fulani, hawakuwa marafiki kama zamani, lakini baada ya Gigy Money kupatwa na issue ambayo ilikuwa imetokea, Mashalavu ikabidi aende kumsaidia, wakawa pamoja. Walivyotoka tu polisi, Gigy Money akawa amezungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana akazungumza. Nilikusogezea hapa video, na kama ukuitazama basi kuna video hapo ya Gigy Money akielezea kila kitu, akimshukuru Mungu kwa kumpigania. Umeona? Sasa hatimaye Gigy Money akawa haongei tena haya mambo. Siku ya jana ikapita, juzi pia akagoma kuzungumzia haya mambo kwamba yapo kisheria zaidi, kwa hiyo haruhusiwi kuzungumzia wala kumzungumzia Mo Jay. Sasa hatimaye mambo yamefika mwisho, watu hawa wamesameana na Gigy Money ameweza kuelezea kila kitu kiundani zaidi kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza kuandika mambo mengi sana, lakini pia Mo Jay kwa upendo mkubwa amekuja kureact kwenye posti hiyo ya Gigy Money na kumshukuru Gigy Money kwa kumsamehe. Kwa hiyo ni posti ya ambayo Gigy Money ameiposti akimsamehe Mo Jay ya kwamba Mo Jay ndiye mtu ambaye alikuwa ana makosa. And of course tumeshuhudia watu mbalimbali wakizungumzia swala hili kwamba Mo Jay kakosea, Gigy Money ndo mtu pekee ambaye anaishi na mwanae, anajua mtoto wake kafanya nini asubuhi, mchana, jioni, anakula nini, akitoka shule inakuaje, ada ya shule inakuaje. Gigy Money mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwamba Mo Jay hahusiki na chochote kwenye malezi ya mtoto wao, au sio? Sasa moja kwa moja hebu tuangalie hiki ambacho amekiposti Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ikiwa ni kile ambacho anaelezea kila kitu ambacho kimetokea. Nadhani watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu behind kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Gigy Money aliposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuposti hiyo picha yake na akazungumza mambo mengi sana kwamba anampenda sana Mo Jay na vitu vingi sana. Na juzi kwenye utoaji wa tuzo za Malkia wa Nguvu pia mtangazaji wa Shilawadu, kipindi cha Shilawadu Clouds FM, Sudi Brown pia alizungumza na Gigy Money na kumwambia kabisa kwamba wanatakiwa wakae chini wazungumze na Mo Jay, haya mambo yaishe. Sasa Gigy Money ameandika yafuatayo: Habari zenu, naomba niandike kama Mama Mayra, na hii sio kama Gigy Money, anaandika kama Mama Mayra. Nami niseme hivi sasa, Mourad ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yoyote anione mjinga.
Mourad ndo Mo J kwamba ni baba wa mwanae. Amekosea sawa, lakini Gigy Money anakuambia nina haki ya kumsamehe kwani yeye siye Mungu na hahitaji mtu yoyote amuone kama mjinga kwa Gigy Money kuweza kumsamehe Mourad, yani Mo J. Anasema sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitamuongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo, akimzungumzia Mo J anasema hapa kwamba ni kijana mdogo na bado anatafuta. Umeona, anasema ba mtoto wangu ni kijana mdogo na bado anatafuta, ninampenda sana, yani sana kama anavyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Na waomba sisi wanawake tuna hukumu vibaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Mayra anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha kiteknolojia anaona. Na waomba tumsamehe wote kwani ni kijana mdogo. Naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine, na ukiangalia hata nikihukumu vipi bado atabaki kuwa Baba Mayra. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu, na muonea huruma sana pia. Naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani, inatosha sasa. Mourad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mo Mayra anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Ni vibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana baba yake. Mo, umeona, na pia nachukua nafasi kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe. Huu mwezi ni wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita, au sio? Amemaliza hivyo Gigy Money akielezea namna jinsi ambavyo amemsamehe Mo J, na sasa hivi amemruhusu bwana kwamba akitaka kumuona mtoto basi aende nyumbani kwa Gigy Money. Lakini hapo before Gigy Money alikuwa amemzuia Mo J hata kwenda kumuona mtoto, alikuwa haruhusiwi kabisa. Hiki ni kitu ambacho Mo J alikuwa akilalamika mara nyingi sana. Sasa baada ya kuzungumza na kuwekana sawa, Gigy Money anamsamehe Mo J pamoja na mke wake pia amemuomba msamaha. Endapo kama Gigy Money alikuwa amemkosea mke wa Mo J, basi aweze kumsamehe. Lakini pia muda wowote akihitaji kuweza kumuona Mayra, basi anaweza akaenda nyumbani kumuona mtoto na si sehemu nyingine yoyote, kwamba Gigy Money atamchukua mtoto atampeleka maybe kwa sehemu yoyote ile ambayo yuko Mo J akamuone, lakini akihitaji kumuona anaruhusiwa kwenda nyumbani akamuona. Na amesema hapa hakuna mtu ambaye anamchukia baba wa mtoto wake, kwa hiyo anampenda Mo J kwa sababu bado ni kijana anatafuta, lakini pia ni baba wa mtoto wake, au sio? Na Mo J hakusita pia kuja kureact kwenye hii posti ya Gigy Money kuonyesha ya kwamba kila kitu kipo sawa. Mo J kwenye posti hii ya Gigy Money, yeye bwana ameweza kukomenti hapa na kupokea msamaha wake. Kama unavyoona hapa, Mo J ameandika na kusema ya kwamba Mama Mayra, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikukosea kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia nimekusamehe kila uliponikosea. Pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu na muomba Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongoza na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Then akamalizia kuweka makopa fulani hivi amazing sana. So hii ilikuwa ni comment ya Mo J kwenye posti hii ya Gigy Money. Lakini kuna maoni bwana ya wadau, watu mbalimbali sana, mastaa wengi wamekuja kwenye posti hii ya Gigy Money na kuacha Maoni yao. Huyu wa kwanza anasema nishasema nitasimama na Gigy Money no mara wa umekuwa mdogo wangu na Mungu akusimamie Mama Mayra. Huyu mwingine hapa Gigy Money akamjibu huyu na akaipini hii comment. Hii ni comment ya Kadra Muhammad kwamba alisema atasimama na Gigy Money na kweli kasimama na Gigy Money mpaka muda huo. Anasema Mungu amsimamie Mama Mayra. Gigy Money hapa akamjibu na kusema mwenyewe unajiona mwenyewe kitu ambacho okay. Gigy Money hapa akamjibu na kusema kwamba nimefurahi pia na kupenda pia. Lakini pia huyu mwingine anasema umefanya jambo kubwa sana, ala wasimamie katika malezi ya mtoto. Huyu mwingine akasema haya dada, asante kwa maneno mazuri, ikawe heri na kila utakavochukia ukayakumbuke maneno haya ili usinene vibaya. Huyu mwingine anasema ni Dulla Makabila, anasema bado nawaza kicha chako ndugu yangu hakiendani kabisa na kilichoandikwa hapa, kwamba kichaa cha Gigy Money hakiendani na hiki ambacho amekiandika hapa. Lakini pia Kwisa Kamanda Mzee Mkavu yeye ameandika malikia wa nguvu haswa. Yeah, huyu mwingine anasema kumbe tuna plani ya kuongeza mtoto wa pili kwa baba mmoja. Safi Gigy. Hoi kumkomoa mke mwenza, hakikisha kwamba unampatia Mo J mtoto wa pili. Huyu mwingine anasema Gigy, you are a woman of substance, much love from Kenya. Huyu mwingine anasema yani mnatuchanganya sana hivi nyie wasanii, simtafute dunia yenu jamani, kwani lazima tubanane humumu jamani. Huyu mwingine anasema nampenda sana huyu dada, ni role model wangu. Huyu mwingine anasema nimenukuu kuwa ni baba watoto, pengine ana watoto wajao hapa, bado kiporo kitaendelea kupashwa. Huyu mwingine anasema Mo J ongeza mke watatulia tu, huyu Gigy Money anaweza kuwa mke mkubwa maana kashakuwa kiakili. Huyu mwingine anasema baba drama, mama drama, ndiyo usiseme hili picha lenu la Kihindi sijui litaisha lini. Huyu mwingine anasema vijana tuwakune vizuri wake au ya hivyo. Lakini pia huyu mwingine anasema nasemaga kila siku mwanaume akikupiga tu usijui upendo huwa unaongezeka vipi, yani unajikuta unamwaza sana kila muda. Gigy alimiss Mo J, chezea show, unapigwa alafu baadaye unabembelezwa alafu unapigwa na kile kitu chenyewe. Nyie acheni tu hiyo raha yake nyie, mi mwanaume wa hivyo simwachi, nikimisi lazima nimletee drama kwanza, maana uwi acheni tu, usiombe ukapigwa na mtu unayempenda hata ushauriwe vipi. Kwa hiyo Mama Mayra sio boya, naijua hiyo. Huyu mwingine anasema kuna kusamehe ila si kwa kile alichokifanya huyu jamaa, sikutegemea kabisa kama utamsamehe. Ulichokifanya kwangu mimi naona ni ujinga. Huyu mwingine anasema karibu nyumbani Mo J, uje umuone mtoto. Hivyo unadhani kazi rahisi mtu aliyezaa mtoto na mtu kuwatenganisha? Ni watatengana muda tu mchache, ila kupatana ni maisha yao yote. Tena hawa waliopika na kupakua, acha hawa ni balaa, hakunaga kuachana hata siku moja. E bwana, comment ni nyingi sana, lakini hicho ndicho ambacho kimehappen. Nimalizie na hii comment ambayo ameweza kuiandika hapa, ni Maimasa. Yeye ameandika kwamba anasema maturity and bravery at its best. Maturity is when you are able to forgive a person regardless who the offender was. Bravery is when you seek for forgiveness and don't care about what other people will have to say about your action. Akaweka hapa hashtag ya woman of steel, then akamtagi Gigy Money. So comment ni nyingi sana and of course kila mmoja alikuwa na jambo lake la kuongea hapa, lakini wameamaliza Gigy Money pamoja na Mo J. Sasa kila kitu kipo clear, yani wapo fresh, hakuna shida. Una nafasi ya kutoa maoni yako kwa story hii ya Gigy Money, lakini nikusihi tu kwa story nyingine mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati ambapo tunakuwa